Isevya, umeona bwana eh? Chekereni, Mwinyi, kote huko umeona. Tukienda pale kusema nani huyu mwenye Zanzibar huko kote huko kwenye rojo rojo pote unazunguka kote huko. Eh bwana, sasa leo nataka tuzungumzie kitu kimoja. Nimefanya utafiti mrefu sana, nikafanya ufikiriji mkubwa sana, nikafanya uwiano, nikafanya tathmini, nikafanya indomitable alliance. Imeandikwa kwamba mwanamume atakula kwa jasho lake, unaona bwana, na mwanamke atazaa kwa uchungu, na mwanamume na mwanamke watawacha wazazi wao, watakwenda kuanzisha mipango mingine huko, mambo ya familia. Umeona bwana, hiyo imeandikwa. Sasa hapa katika mwanaume na mwanamke kuacha wazazi wao na kwenda moja kwa moja kufanya familia, hapo ndo panapoanzia kidogo utafiti wangu nilivyoufanya kwa kushirikiana na Star TV, chombo kikubwa, nikafanya utafiti na Futuhi, tukafanya utafiti wote kwa pamoja. Eh bwana, kumekuwa kuna kajanga fulani ka wanawake. Wanawake wengi hivi, unafahamu wanawake wanawategemea wanaume asilimia 99.5.720 o ambao ukiichukua ukiigawanya na 12 inakuja 32 kipeuo cha tatu nyuzi sentimita 45 kutoka usawa wa bahari kuja usawa wa kanda ya ziwa. Ukiangalia katika mashamba makubwa ambayo yanalima minazi, michikichi pamoja na korosho na pamoja na angazi, utagundua wanawake wanategemea wanaume. Wanawake wengi, kwa taarifa yako, kujihudumia wenyewe huwa hawawezi. Hata kama na hela kiasi gani, lazima atakuwa na vidude dude kidogo vya kuleta mshawishi. Lakini nasema kwa wanawake sasa walioolewa sasa, wanawake mlioolewa ambao mnaishi na wanaume nyumbani kwenu, wengi kuna wakati wanakuta anamdharau mume wako. Yaani unamdharau mume wako, hakuna sababu ya msenge, hakuna kitu cha ajabu ajabu ambacho mume wako hakutendea, wala hakuna hata kama hakutendea kitu cha ajabu. Wewe inatakiwa uwe mwongozo wa familia, uwe ni sehemu ya familia, uwe ni sehemu ya kupigania maisha yenu. Mume wako amekukosea, sawa, akakukosea. Je, umemuita kwa heshima kama mwanamke? Manake mwanamke, ukisema neno mwanamke utaona kabisa ile neno mwanamke ni neno kubwa ambalo ni ustahimilivu, ni mtu mwenye staha, ni mtu mwenye heshima, nidhamu, ni mtu mwenye hekima. Ukisema mwanamke, mtu mwenye kujistiri, mtu muoga, anayeogopa dhambi, mcha Mungu, ndiyo maana ya mwanamke. Wamekaribu paka na mkungu wa ndizi ndio nipokee. Hata bahasha pokea. Ni zaidi ya mkungu wa ndizi ule. Kuna noti mle, kuna dola. Au hata kama mna dola, hata kuna kalamu, pokea. Alafu kisha pokea. Nikifika nakaa pale mfalme sasa wa nyumba. Nanyosha miguu na mnaivua viatu, unavua viatu. Nivua, aya, vua. Ndio anakuambia tukifuata inavyotakiwa sasa, unanivua viatu pale. Unaona bana? Unanikaribisha nikaoge. Nyie mmekaribu kukaribishana chakula mezani. Unanikaribisha kwenda kuoga. Na wakati naoga huko karibu pale, sabuni ikianguka chini unaokota. Unaelewa? Hiyo ni sheria wewe. Una. Hiyo ndio inavyotakiwa sasa. Na ninakula pale vizuri. Unaona bana? Wewe umekaa pembeni. Sio unaondoka. Kaa pembeni au na wewe tunakula pamoja pale. Chakula kikisha kwenye sahani unaniuliza, mume wangu, nikuongezee nini kati ya hivi? Ongeza mboga hii. So sasa nyewe wanawake wa sasa hivi. Wanawake wa sasa hivi sasa. Yaani hara akuongezea yeye, wewe unagundua mboga imeisha, anakuangalia tu. Ukienda kuongeza mboga unasikia wewe baba nani unakomba mboga bana. Umetafuta wewe. Kwa hiyo wanaume kurudi usiku, unaweza kufikia kama ni kitu cha kawaida. Hakuna mtu anapenda kurudi kwenye familia yake usiku bana. Nataka nirudi mapema mimi na familia yangu na watoto wangu ni furaha, lakini inashindikana. Bora nirudi usiku nilale vizuri, niamke vizuri, safi, hamna kelele. Lakini ukimfungulia mume wako hata kabla saa 9 za usiku na mausingizi yako unafungua. Naona umechoshwa. Na nani? Eh bana. Ulikuwa na Brother K tajiri wa Kigoba ni ite Mobimba. Azizi Bank. Mtu wa mbinguni huyu, mixa kamoto kwa mbali kana msubiri. Yeah.
Azizi Beki bwana. Wewe ni no.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.